Kitu kingine ni speaking too fast, kuongea haraka haraka. Wakati unatoa a speech ama unafanya presentation, si vyema kuongea haraka haraka. It's better to speak one point lakini watu waielewe, kwa sababu pindi unapokuwa unaongea haraka haraka na the crowd ama audience haikuelewi, haikusikii, haiwezi kucatch up, obviously wata zone out, watatoa simu, wa kuwatumia message watu wao watawatumia, wa kutoka watatoka, wa kwenda kupunga upepo watapunga, wa kutoa kitabu wasome watatoa. So you always have to be speaking slowly na uwe una pause pale ambapo umetoa point ambayo unahisi watu walikuwa hawaijui ama point kubwa ambayo inahitaji uelewa mzuri. Na pia unapohisi pia umeongea kwa muda mrefu na hauna pumzi ya kutosha, it's also a moment ya wewe ku slow down your speech, kuweza ku breathe, na pia unawapa your audience time ya kuchakata vile ambavyo umeshaongea huku nyuma, kwa sababu unavyokuwa unaongea haraka haraka pia unaipa nafasi mwili wako ama unauarifu mwili wako kwamba we are in danger, we have to do this faster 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 fast. So unajikuta unaongea haraka haraka, pumzi inakuishia, moyo unaenda mbio, and you're not doing anything that you wanted to do mbele za watu. So it's always always good kuongea kwa utuo, kuongea vizuri, slowly and taking pauses.